Amen.
Fanya kazi ya Mungu pasipo manung'uniko, kwa sababu nyakati tulizo nazo ni nyakati za jioni. Nyakati tulizo nazo ni nyakati
Jioni.
Wokovu wetu umekaribia kuliko tulivyoamini. Watu wengine wanasema kwamba tumezaliwa tukiwa tunaambiwa kwamba kanisa litaondoka, Yesu atarudi, mpaka tumezeeka. Ndivyo wanavyosema, lakini wale wanavyosema ni tofauti. Mtu yeyote atakayekwambia kwamba tumesikia hivi, mwambie muongo, ni tofauti na sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waimbaji wameimba kwamba kwa mtini jifunzeni. Mnapoona mti umechipuka, mjue kwamba mavuno yamekaribia.
Ni mengi.
Kwa kama una akili na ufahamu, kwa Israeli jifunzeni. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa Israeli jifunzeni. Kwa mti umesha chipuka. Kwa sasa ni Bwana walio wake atawavuna na anawavuna kwa jinsi anavyotaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaenda leo kanisani, mtu unazimikia pale pale. Hiyo ndo wakati tulionao. Na neno moja leo lisema Bwana Yesu alisema neno moja kwamba kama ilivyokuwa wakati ule wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Alimaanisha kwamba usije ukatishika kwamba eti nimezaa leo, kwamba huyo mtoto uliyemzaa leo eti ni lazima awe mzee. Hapana. Unyakuo utakuja wengine wakiwa na shela. Bwana Yesu asifiwe. Kazana, fanya kazi ya Mungu fulani. Muda wa kukomoana ulishaishi. Sasa hivi watumishi wa Mungu walio wa kweli wanalia kwamba wakilia na kuomboleza akisema kwamba natamani niende mbinguni na watu hata hawa watatu tu, sio mpaka wawe maelfu. Maelfu wakwenda wapi? Wakwenda nao wapi? Au maelfu utakaotaka, au watu utakaotaka wakubembeleze, au watu utakaotaka wakusukume, au watu utakaotaka muwe wengi, ndio wale wa kukuangusha. Unaenda kumuinua yeye anakuangusha mwenyewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo kwa wakati tulionao, walio rohoni, watumishi walio rohoni, analilia Mungu anasema, Mungu, niko tayari niende na watatu mbinguni, lakini ambao tuko pamoja. Kwa ufanya kazi ya Mungu bila kunung'unika. Fanya kazi ya Mungu bila mashindano. Wewe shindana ukijua kwamba mimi naishindania nini taji. Usifanye kazi ya Mungu ili watu wakuone, lakini pia usiogope kufanya eti kwa kuogopa mtu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wewe fanya kwa sababu wakati wa malipo utalipwa wewe mwenyewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Fanya kazi ya Mungu pasipo mashindano, pasipo manung'uniko. Na zaidi ya yote tuishi tukijua kwamba wakati, nawaambia ni ukweli, wakati unakaribia wa mavuno na malipo, kila mtu atakapolipwa sawasawa na matendo yake na tabu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaidi ya yote tusiogope. Bwana tusaidie sana. Ogope kwa sababu Mungu alisema atakuwa pamoja nasi. Yesu alisema atakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Yuko pamoja nasi. Bwana tusaidie sana. Wakutukane. Hebu nani make so make mara moja, mara moja na kuomba mara moja. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unajua mambo mengine huwa yanatusumbua sana, sijui labda kwa kuto kuelewa. Zamani mtumishi, mara moja mara moja. Mambo mengi huwa yanaweza yakatusumbua kwa kuto Kujua. Bwana tusaidie sana. Sawa, huyu hapa, huyu ni Mungu tuseme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu hapa ni Mungu, huyu hapa ni Simon. Sasa mimi nakuja, si sawa? Hebu shukeni hapa. Mungu na nani? Na Simon. Msogelee kabisa. Wao wanakuja. Hivi wewe, hivyo una akili timamu au wewe ni kichaa au wewe ni mwenda wazimu? Una akili timamu. Bwana tusaidie sana. Hivyo una akili timamu au ni mwenda wazimu? Bwana tusaidie. Nimemtukana Simon akiwa na nani?
Na Mungu.
Sasa shida iko wapi? Amekutukana, haina shida. Wewe mwambie Mungu umesikia. Mbona ni jambo dogo tu. Alisema nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari.
Father.
Sasa unatukanwa, akutukane, akudharau, uko pamoja na nani? Na Mungu. Acha kutukane, acha kudharau, ili mradi amekutukana mkiwa pamoja na nani? Na Mungu. Sasa alisema tutakuwa pamoja. Mungu nasikia alivyo nidharau, usiongee. Nimemtukana Simon akiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo nimewatukana wote wangapi? Wawili. Kwa hiyo inabidi kumwachia huyu afanye nini? Kazi. Usilazimishe watu wakukubali au wakupende. Anakuchukia, anakuchukia wewe pamoja na nani? Na Mungu wako. Kwani shida iko wapi? Hey. Tuko pamoja na nani? Nitakuwa pamoja na nyie mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa sababu kuna vitu vingine bila Mungu huwezi. Kuna hata maandiko mengine eti neno la Mungu linasema uwapende adui zako, lakini mimi nisiwafiche, mimi siwezi. Sasa nidanganye, hunipendi na mimi sikupendi. Hunisalimii na mimi sikusalimii, kwa sababu hata Yesu mwenyewe, unajua kuna vitu vingine mimi naona huwa ni vigumu. Yeye alisema tuwapende, alafu kwenye Methali akasema eti anawapenda wampendao. Kwa hiyo mimi niwapende, na wakati yeye amesema nawapenda wanaompenda. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina. Ukinipenda nakupenda.